Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika jambo bora na muhimu kwa mwanadamu ni unyenyekevu, jambo ambalo kwa wakati tulionao limekosekana sana. Na unyenyekevu unaozungumzwa hapa ni unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapokuwa tunamwabudu au kumwomba. Lakini kinyume chake, leo binadamu wamekuwa wana unyenyekevu kwa wanadamu wenzao pale wanapokuwa na shida zao kuliko kuwa na unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Darda radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma, katika kitu cha kwanza kabisa kitakachoondoshwa katika umati huu, alkhushu, ni unyenyekevu. Yani jambo la kwanza litakaloondoshwa ni unyenyekevu. Watu watakosa unyenyekevu, hata la tara fiha khashian, mpaka itafika mahali hutowaona watu wenye kunyenyekea. Na huu ndio wakati uliotufikia, huu ndio wakati uliotufikia. Ukiingia katika misikiti, ukiwatizama watu wanavyofanya ibada ya swala, au majumbani watu wanavyoswali, watu hawana unyenyekevu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwatizama watu wanaokwenda katika hija na umra, wakiwa katika Alkaba, wakiwa katika tawafu, wakiwa hawana unyenyekevu. Mtu anafanya ibada huku amechukua simu, anajirekodi, anarusha kwenye maTikTok, ameweka live. Huu ni unyenyekevu wa aina gani? Ukienda katika ibada tofauti tofauti, ukitizama wanaotoa sadaka, ukitizama wanaofunga, watu hawana unyenyekevu. Mtu anafunga, zamani mtu akifunga unamuona mtu mpole, haishi kusoma Qur'ani, hatoki msikitini. Leo watu wanafunga, wanakesha kwenye maskani na makarata na makera na mahivi. Huu ni unyenyekevu wa aina gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia haya katika surati Almu'minun pale alipotuambia kad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wa aina gani hao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika kuswali kwao wananyenyekea. Yani wewe ukitaka ufaulu katika ibada yako lazima utangulize unyenyekevu. Unapokuwa waswali wewe wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utulizane, lazima uwe mnyenyekevu. Unapokwenda kufanya hija au kufanya umra, ukumbuke kwamba hii ni ibada, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ufanye unyenyekevu kwanza. Unapotoa sadaka, unapofanya kitu chochote, funga mwezi wako wa Ramadhani, lazima tutangulize unyenyekevu. Tumekuwa wepesi kuwanyenyekea binadamu wenzetu kuliko kuwa wepesi kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe unyenyekevu katika nyoyo zetu, atujalie tuwe wenye kumnyenyekea yeye, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.